Uhuru haupo kwenye maombi. Uhuru unapatikana kwenye maarifa na ufahamu. Omba uombavyo, funga unaofunga wewe. Anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka uhuru. Wala laana hazivunjwi kwa maombi. Laana ya Torati haivunjwi kwa maombi. Unahisi umelaaniwa, kuna matendo ama utende ndio yaambatanishe na yale maombi. Maombi ni finishing, ni kitu cha mwisho baada ya uwajibikaji. Huwezi kuvunja laana bila toba. Lazima toba kwanza. Utubu kwanza kwa Mungu, utubu dhambi za babu na babu, afu uamini kazi ya msalaba. Kinachovunja laana ni kazi ya msalaba. Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu. Kwa lazima uende kwenye kazi ya msalaba pale Golgotha, ndio laana zinavunjwa. Maombi ni jambo la mwisho, ni kusaini document ambayo tayari umeiandika mbele ya Mungu Baba. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Wanajuhudi katika Mungu lakini hawana maarifa. Unakwenda kwenye mikesha, unakwenda milimani kufanya kuomba, unakwenda kwa nabii kutabiriwa, lakini kama una maarifa, hiyo ni juhudi, lakini maarifa lazima uwe nayo. Anasema mtaifahamu kweli, mkikaa katika ufahamu huo, uhuru wenu mlioupokea utakuwa uhuru endelevu.